Basi ningependa tujifunze historia fupi ya lishe na magonjwa ya lishe. Watu wengi sana tunalea magonjwa ya lishe kwa sayansi ya vijiweni. Wengi tunalea magonjwa ya lishe kwa sababu ya sayansi ya vijiweni. Na pia nataka nikwambie kwamba lishe mbovu athari yake ni mkusanyiko wa athari zinazotokana na kutofanya mazoezi, uvutaji sigara na unywaji pombe. Kwa hiyo kutofanya mazoezi, kunywa pombe, uvutaji sigara ni vitu ambavyo vina mchango mdogo sana, lakini kitu ambacho kina mchango mkubwa ni lishe mbovu. Lishe mbovu ni ipi? Inapimwa kutokana na nini? Ukila yai unaambiwa unakula vibovu. Ukila nyama unaambiwa nyama haitakiwi kiafya. Ukiweka mafuta hayatakiwi kiafya. Nini kinachotakiwa kiafya? Chapati 10 you are okay. Wali you are okay. Hii inatafsiri nini? Kwamba vyakula vyenye mafuta, chochote ambacho kinameremeta kinakuangamiza, lakini chochote ambacho hakimeremeti ni kizuri kwa afya zetu. Kwa hiyo vyakula, tunaambiwa kwamba lishe nzuri au lishe ambayo inafaa kiafya ni ile ambayo haina mafuta, na ile lishe ambayo inafaa kiafya ni ile ambayo haina mafuta, maana yake ile ambayo ina wanga na sukari kwa wingi. Hii ndio tafsiri yake. Ndio maana tumeacha hivyo. Na athari yake ni kwamba unapoacha vyakula ambavyo vina calories nyingi, vyakula ambavyo vinakupa nguvu nyingi zaidi ya maradufu, utakula kupindukia vyakula ambavyo vinakupa nguvu kidogo, vyakula vya wanga na sukari. Huu ndio ukweli. 1 gram of fat inatoa zaidi ya mara mbili ya calories ukila gramu moja ya vyakula vya wanga na protini. Kwa hiyo vyakula vya mafuta vina calories nyingi. Kwa hiyo ukiacha kula vyakula vyenye calories nyingi, ukiviacha lazima ule kupindukia. Ndio maana unakuta mtu amekula ugali hivi, wali hivi, lakini ukila vyakula ambavyo ni natural fats, unakula tu kidogo, unashiba, unaendelea na kazi zako. Hebu tuone, hapo zamani tulikuwa tunapima ubora wa chakula kwa kutumia kigezo kile kile kwamba wingi wa mafuta. Je, hapo zamani tulikuwa tunatumia kigezo gani? Hapo zamani tunapoongelea mimi naangalia tu hata historia ya vitabu vilivyoandikwa na waasisi wetu vinasemaje. Tumehama kutoka kwenye historia, tumehama kutoka kwenye jinsi gani magonjwa yalikuwa yanafikirika na watu walipona. Kwa hiyo tunataka tuangalie hapa historical background. Hii inaitwa Historical Perspective of Nutrition Recommendation for the People with Diabetes. Hiki kitabu kiliandikwa na Joslin the father. Leo hii tunamuenzi kama mtu mkubwa sana mwenye mchango mkubwa sana kuhusu ugonjwa wa kisukari. Hiki kitabu kinaitwa Joslin Diabetes Mellitus. Kuna table hii nilikutana nayo kwenye kitabu cha Bwana Joslin. Alikuwa anaonyesha jinsi gani nutritional recommendations zilivyokuwa zinabadilika miaka na miaka. Hapa alionyesha kabla mwaka 1921. Kwa nini aliweka before 1921? Kwa sababu in 1920 something ndipo insulini ilipogundulika. Unajua zamani tulikuwa tutofautishi kati ya hii ni kisukari cha kwanza, ni kisukari cha ukubwani. Aina zote za kisukari zilikuwa zinachukuliwa ni aina moja, kwamba ukiwa na ugonjwa wa kisukari ni kisukari, uwe mtoto uwe mkubwa is diabetes. Lakini on the long run wakaja wakagundua kwamba kuna kisukari kinachotokana na kongosho likiwa zima, lakini seli zimetengeneza usugu, haziwezi kufanya kazi kuitikia wito wa insulin. Na wakagundua kwamba kuna kisukari kinachotokana na uharibifu unaotokea kwenye kongosho. Kwa hiyo hapo ndipo tukaanza kutofautisha. Kwa hiyo dawa ya kwanza kabisa kugunduliwa iliyotumiwa na ugonjwa wenye kisukari ni sindano ya insulin. Iligundulika around 1921.
Kwa hiyo zamani walikuwa wanafanyaje kuweza kumtibu mtu mwenye ugonjwa wa kisukari? Was fasting. Kwa nini walikuwa wanawafanyia fasting? Leo hii sisi ukiugua naambiwa dokta ameniambia kwa sababu natumia dawa natakiwa nile chakula kikubwa. Kwa hiyo kama unatakiwa ule chakula kikubwa ni nini? Anahisi ameambiwa kwamba ale ashibe. Kwa hiyo anahisi kabisa kwamba akila labda vitu vidogo vidogo hashibi. Yeye anataka ale ugali, ale wali, ale nini ndipo atashiba. Kwa hiyo ndivyo. Lakini wenzetu walikuwa wanajua kwamba unapokuwa na ugonjwa haimaanishi kula. Sisi tunakuwa na ugonjwa tunaambiwa kula, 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 kula. Sawa, ni kweli tunatakiwa tule, lakini si kwa mtizamo ule ambao tumetengeneza. Kwa zamani walikuwa hawarecommend kabisa vyakula vya wanga. Walikuwa wanawafanyia nini? Starvations. Walikuwa wanafanyia fasting. You go there, unamwambia daktari mimi nina ugonjwa wa kisukari na nini na nini, mnapanga kitu kinaitwa medical fasting. Kulikuwa na madaktari mashuhuri waliokuwa wanawatibu watu kwa kutumia medical fasting. Na mimi mwenyewe naona matunda makubwa sana ninapowaweka watu, ninapowashauri watu kufanya adaptation katika mfungo wa kitiba. Kwa hiyo mfungo wa kitiba una maajabu makubwa sana. Kwa hiyo miaka hiyo walikuwa wanawafanyia starvations. Mwaka 1921 recommendation yake ilikuwa 20% ya carbohydrate, 10% ya protein, 70% ya fats. Mwaka 1921 ukienda una ugonjwa wa kisukari ulikuwa unashauriwa kulaje? 20% carbohydrates, 20, asilimia 20 carbohydrates, 10% protein, 70% fat. Kwa vyakula vya mafuta ndo vyakula ambavyo vilikuwa rafiki kwa mgonjwa mwenye kisukari. Nyama, mayai, samaki, si ndio hivyo? Nazi, olive oil. Leo hii sisi tunaambiwa rafiki ni wanga. Bila wanga utaanguka na sukari njiani. Lakini ukiangalia mwaka 1920 Joslin anathibitisha kwamba ilikuwa ni ngapi? 70% fats the diet. Okay, mwaka 1950 Joslin anatuambia kwamba kiwango cha wanga kikaanza kupanda miaka na miaka, kikafika 40% carbohydrate, 20% fat, protein, 7 fat ilikuwa bado ile pia. Mpaka mwaka 1950 madaktari walikuwa wana recommend diet hii kwa wagonjwa wenye kisukari. Okay, walikuwa wanajua ugonjwa unasababishwa na nini. Mwaka 1971 45% carbohydrates. Hapa ndipo kwa sababu tafiti ya Bwana Ancel Benjamin Keys linking vyakula vya mafuta hasa yanayoganda kusababisha magonjwa ya moyo ilianza mwaka 1957 hivi. Kwa hiyo mwaka 1971 mwongozo wa lishe ulikuwa karibu unaelekea kutengenezwa, kwa sababu ulitengenezwa, ulikuwa accepted mwaka 1977. Kwa hiyo tulipokuwa tunaelekea kwenye mwongozo wa lishe, kiwango cha wanga na chenyewe kilikuwa kinafanya nini? Kinapanda. Mwaka 1971 ilikuwa 45. But fat ikapungua to a half. Imetoka 70. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 1971, miaka 20 pale tu katikati, tuliweza kupunguza vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta zaidi ya mara nusu ya kiwango ambacho tulikuwa tunashauriwa hapo nyuma. Tunaenda hivyo hivyo. Mwaka 1986 tukaambiwa kwamba wanga inatakiwa iliwe mpaka 60%. Leo hii tunaambiwa kwamba unapokula chakula chako wewe mgonjwa mwenye kisukari, hakikisha 55% mpaka 60% ndo kiwango chako cha wanga ambacho unatakiwa ule kwa siku, kwa sababu ni vyakula ambavyo vinakupa nguvu, ni vyakula ambavyo vinalisha ubongo.
Ni vyakula ambavyo vinalisha figo, vinalisha chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo hata kama sukari inapanda, hakikisha unaulisha ubongo wako. Kile kinachopanda kihendo kwa kutumia insulin. Kwa hiyo sasa matokeo yake ni kwamba tukapata frustration kama hii, kwamba vyakula vya fats vikashuka. Unaona huu mshale wangu unapoonyesha. Kwa hiyo vyakula vya mafuta vikashuka kabisa mpaka chini ya 30%. Vyakula vya wanga vika tunaambiwa tule mpaka 60%. Madhara yapi haya? Kwa hiyo nimekuwa nikiongea na watu mbalimbali, ninaposoma comments za watu mbalimbali katika kurasa wangu, ukuta mtu anasema kwamba wengine wanajenga hoja, kwa nini tunashauriwa vile? Wengine wanakuambia hapo zamani. Sasa hii ni historical perspective of nutrition recommendation for diabetes kuanzia mwaka 1921. Na hii table nimeitoa kwenye kitabu ambacho kinaitwa Joslin Diabetes Mellitus. Na hii table huyu Joslin ameikopi kutoka kwenye American Diabetic Association. Hii ni nutrition recommendation and the principles for the people with diabetes mellitus. Hivi ndivyo ambavyo historia inakuwa inabadilika, na ndio maana mimi wanasema kwamba ukitaka upate ukweli wa ndani kabisa, hakikisha unafuatilia historia, usio dakia dakia mambo juu juu. Watu wengi tunalea magonjwa sugu kwa sababu ya sayansi tunazozipata vijiweni. Watu wengi tunalea magonjwa sugu kwa sababu ya kutotafuta ukweli, na unakuta sasa unautafuta ukweli kwa kutumia Google. Google inaweza kukuambia kitu chochote. Ukiandika madhara ya mayai yanakuja, ukiandika faida ya mayai kinakuja. Everything Google can translate and give you. Umenielewa? Kwa hiyo don't rely kwenye Google. Soma vitabu hivi utakuja kuona sasa kwamba sasa nini kilichotokea, kwamba kabla insulin baada tu ya kugundulika, kiwango cha wanga kikaanza kuongezeka. Kwa nini? Ndio maana fuatilia sana historia hii. Okay. Mwingine anasema kwamba wanga ni chanzo cha kwanza kutumika badala ya mafuta, hasa iwapo kwa wingi kwenye damu. Ni kweli kwamba mwingine anajenga hoja kwamba glucose inayotokana na wanga au na sukari, kwamba sukari ni kiinilishe pekee ambacho kikiweka katika mwili wa binadamu kinatumika na seli zote za mwili wa binadamu. Ni kweli, hakuna mtu ambaye anakukatalia. Na mwingine anasema kwamba vyakula vya mafuta haviwezi kutumika na ubongo, haviwezi kutumika na seli nyekundu za damu, na figo na nini. Sawa, ni kweli. Sasa tunataka tuone ukweli wake kwenye hivi vitabu. Hiki kitabu kinaitwa Textbook of Medical Physiology 11th edition, Guyton. Ni kitabu ambacho kinatumika sana tunaposoma basic science, tunapokuwa chuo kikuu, unapochukua labda Doctor of Medicine, Pharmacy, Medical Laboratory, Bachelors, lazima hiki kitabu ukitumie. Ni kitabu ambacho ni popular sana. Nimejaribu kukoti vitu mbalimbali. Anasema hivi hapa ni regulation of energy and release from the triglyceride. Carbohydrates are the preferred over the fats for energy when excess carbohydrates are available. Kwamba mwili wako utatumia wanga endapo tu mwili umeumiminia wanga nyingi. Kwa maana hiyo ni kwamba don't expect kutumia vya mafuta ambayo yamerundikwa mwilini mwako kama mwili wako unamiminia kiwango kingi cha wanga. Mwili unaunguza kile unachoupa. Ukiupa wanga, ukiupa sukari, mwili utaunguza sukari. Ukiupa mafuta, mwili utaunguza mafuta. Kwa hiyo ni jambo la kuchagua mwili wako uunguze nini. Ukiupa wanga au sukari, mwili utaunguza sukari na utakuhifadhia mafuta. Kwa hiyo unakuwa mashine inayohifadhi mafuta. Ukiupa fats, mwili utaunguza mafuta na utachukua yale mafuta yaliyohifadhiwa yatatumika. Kwa hiyo mwili kusema kwamba mwili kusema kwamba mwili wako unajiendesha kwa kutumia wanga pekee ni uongo. Mwili utajiendesha kwa kutumia wanga pekee endapo umeumiminia mwili wanga nyingi. That is you have to note. Kingine, pale wanga inapokuwa haipo, mwili hujipatia nishati kutokana na chanzo cha mafuta yaliyohifadhiwa. When carbohydrates are not used for energy, almost all the energy of the body must come from the metabolism of fat. Huu ndo ukweli kwamba mwili usipoupa wanga na sukari, mwili utatafuta njia mbadala wa kuupa mwili nishati, na haimaanishi kwamba mwili unautesa, unautuni mwili wako in either way. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza ukautuni mwili wako kuunguza sukari au kuunguza mafuta, it's up to you. Unaamua kuchagua kwamba mwili wangu uunguze wanga au sukari au mwili wangu uunguze mafuta. Mwili unaweza ukafanya chochote unachotaka kutegemea na kile ambacho mwili unaupa. Ukiupa wanga na sukari, mwili utaunguza kile, lakini ukiunyima wanga na sukari, mwili utaanza kuyaunguza yale mafuta yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo unakuwa mashine inayounguza mafuta pale mwili unapoupokonya vyakula ambavyo vinakufanya urundike mafuta. Kingine, decrease secretion of insulin by the pancreas further enhance the removal of fat acid from the fat tissue. Ndio maana huwa nasema kila siku kwamba uhifadhi wa mafuta si swala la wingi wa chakula unachokula. Unapotengeneza kitambi haimaanishi kwamba wewe unakula kingi. Hapana. Swala la kutengeneza kitambi ni swala linalosanifiwa na vichocheo vya mwili na si wingi wa chakula. Homoni ndizo zinazoshughulika. Ndio maana hapo unaambiwa kwamba ukipunguza kiwango cha insulini kinachomwagwa na kongosho lako, unaongeza kitendo cha mwili wako kuunguza mafuta. Hiki kitabu kinasema hivyo. Sasa sijui wewe unasoma vitabu gani. As the result, tremendous quantities of fat acids become available to the peripheral tissue to be used as the source of energy to the liver cells, where much of the fat acids is converted to ketone bodies na zinatumika kama chanzo cha nishati ya mwili. Okay, kuna ukweli gani kuhusu ubongo na sukari? Mwingine anakuambia kwamba ubongo hautumii mafuta. Ni kweli, fat acid, mafuta huwa hayawezi kupenyeza kwenye ubongo. Kwenye ubongo kuna kiwambo ambacho huwa kinazuia vitu kupenyeza ovyo, tunaita blood brain barrier. Kwa hiyo vyakula vya mafuta huwa haviwezi kupenyeza moja kwa moja kwenda kwenye ubongo, lakini haimaanishi kwamba ubongo hauwezi ukatumia mafuta kama source ya nishati. Seli za ubongo zina tabia pia ya kujenga mazoea na kuweza kutumia vyakula vya mafuta kama source of energy. Kwa namna gani? Adaptation to fat diet. Hiki kitabu kinaniambia when changing slowly from carbohydrate diet to almost completely fat diet, a person's body adapts to use more acetoacetic acid than usual and instant ketosis does not occur. Oh, unapotumia vyakula vya mafuta, mwili unatengeneza kitu kinaitwa ketones. Na hizi ketones ni sumu kwa mwili wako. Haya ndio maneno ambayo nayaona yakizagaa. Usio unakubali kupotoka kwa wepesi vile. Kuna kitu kinaitwa nutritional ketosis na diabetic ketoacidosis. Nutritional ketosis ni hali ya kawaida. Mfano labda wewe unasafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Mwanza. Wewe labda si tabia yako kula chochote katika safari yako. Unatembea, unasafiri, unafika Dodoma, unafika Singida, unafika Shinyanga, hujala chochote. Wakati huo mwili umemaliza kabisa chakula ulichokula jana. Umemaliza kabisa glycogen reserve yote uliyohifadhi. Mwili unaanza kuyafuata yale mafuta yaliyohifadhiwa. Mwili unapoyafuata yale mafuta yaliyohifadhiwa katika mwili wako, maana yake ni nini? Mwili unaanza kuunguza yale mafuta, na unapokuwa unaunguza unatengeneza vitu tunaita ketones bodies.
Beta hydroxybutyrate, acetone na acetoacetate. Hizo ni ketone bodies. Ketone bodies ni sawa kama glucose. Mwili ukiupa chapati utavuna, utapata kiini cha mwisho ambacho ni glucose, ndicho ambacho kinaenda kuupa mwili nguvu. Ukiupa wali utapata kiini cha mwisho glucose. Sasa mwili unapoupa fats unapata kiini cha mwisho ketones. Wewe kama ni mzima, hauna kisukari, hauna nini, ni huwezi ukapata diabetic ketoacidosis. Yani ketones bodies haziwezi zikazidi kiasi kwamba zikaanza kuathiri ubongo wako. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna nutritional ketosis. Hii ni njia mojawapo mwili unatunusuru wakati hatujaupa mwili chakula kwa muda mrefu. Lakini kuna diabetic ketoacidosis ambayo inawapata watoto ambao wana kisukari aina ya kwanza. Na hii inakupata tu pale homoni yako ya insulin ikiwa haipo kabisa kwenye damu. Ndio maana tatizo hili linawapata wagonjwa wenye kisukari aina ya kwanza, kwamba kiwango cha ketones kwenye damu kinazidi zaidi ya mara 5 mpaka mara 15 ukilinganisha na kawaida. Lakini kawaida hata ukisafiri, ukitoka labda Dar es Salaam unaenda Mwanza, umefika saa 8 usiku, chukua kipimo ambacho kina monitor ketones, pima, utakuta ketones zako ziko 3 or 2 or 1. Maana yake ni kwamba bado uko kwenye nutritional ketosis, haujafika kwenye pathological problem au kwenye tatizo mpaka ketones zako ziwe zaidi ya mara 5 au mara 15 ukilinganisha na normal. Kwa hiyo ketones bodies, ndio maana psychiatrist, wataalamu wa magonjwa ya akili, wa saikolojia wanaamini kwamba sugar is the neurotoxic to your brain. Sukari ni sumu kwenye neurons za ubongo wako. Leo hii tuna ugonjwa ambao unakuja kwa kasi sana. Ugonjwa huu tunaita the diabetes of the brain. The pathogenesis, jinsi kisukari cha ukubwani kinavyotokea na kisukari cha ubongo, usaulifu, the pathogenesis is the same. Jinsi ugonjwa unavyotokea ni sawa. Kwa hiyo sugar is a neurotoxic to your brain. Fat is a neuroprotective to your brain. Utakuja uone kwamba kuna taasisi kubwa sana hapa duniani. Nilikuwa nasoma hospitali moja kubwa sana. Ina mfumo mzuri sana namna ya kumonitor watoto ambao wanapata degedege ambazo hazizuiliki kwa dawa za kawaida, tunaita status epilepticus. Wanatumia mfumo mzuri sana by monitoring the level of ketones bodies, and then ubongo unapoa. Kwa hiyo vyakula vya mafuta ukivitumia vizuri, mwili utatengeneza ketone bodies. Viini hivi pia huwa vinaenda kutuliza ubongo. Ubongo wako unakuwa na ability kubwa ya kuconcentrate, kusoma na kufanya mambo yako. Ubongo wako unakuwa sharp. Kwa hiyo that's why neurologists, psychiatrists, they believe that sugar is the neurotoxic to the brain and the fat is a neuroprotective to your brain. Ukisoma katika jedwali hili hapa utakuja kubaliana mimi kwamba mwili unapoupa mkate, mkate huu ni wanga. Mwili utatambua kwamba mwili utakuwa umeupa glucose nyingi sana, alafu utakuwa umeupa pia na fiber. Kwa hiyo mwili utatambua kwamba umeupa nini? Umeupa glucose pamoja na fiber. Unapoupa maziwa, mwili utajua kwamba umeupa lactose pamoja na mafuta. Unapoupa tunda, mwili utajua umeupa fructose pamoja na nini? Na glucose. Mwili unapoupa mboga za majani, maana yako kwenye mboga za majani kuna glucose na fiber na kamba kamba. Mwili unapoupa mua, unajua umeupa sukari aina ya sucrose, ambayo hii sukari inakuwa fructose na glucose. Kwa hii inamaanisha nini? Mwili unapoupa asali, unaupa sukari aina ya sucrose. Hebu tizama. Sukari inayopatikana kwenye miwa ni sucrose, sukari inayopatikana kwenye asali ni sucrose. Kwa hiyo unapoupa sukari hizi, sukari ni sukari. Haijalishi inatoka kwenye soda, haijalishi inatoka kwenye miwa, haijalishi inatoka kwenye mkate, kwenye nini.
Sugar is sugar. Kibaya tu ni kwamba sukari inayotoka kwenye vinywaji inakuwa ina viangamiza mwili vingine kama vile chemical preservatives, colors na flavors. Kwa hiyo matokeo sasa, tumekula sana hivi vyakula, tumehujumu sukari na sugar na tumepata carbohydrate and sugar intolerance, kwa sababu tumeambiwa kwamba vyakula vya mafuta ni vibaya. Kwa hiyo kitu tulichobakiza ni nini? Ni kula chapati, mandazi, skonzi, keki, nini all 24 hours a day, na tunaambiwa tule milo 6 mpaka 8, milo mitatu mikubwa na milo midogo midogo. Kwa hiyo matokeo yake sasa miili yetu imeshindwa kutolerate. Ukiangalia hata katika sayansi ya kawaida, vyakula vya wanga vinaitwa non-essential nutrients, kwamba ni vyakula ambavyo si lazima mwili kuupa, mwili unaweza kutengeneza. Vyakula vya mafuta na protein vinaitwa essential nutrients. You must eat ili uwe mwenye afya njema. Lakini sisi tumetupilia mbali vyakula ambavyo ni essential na tumekula kwa wingi vyakula ambavyo ni non essential. Ni sawa na kama wewe una gari yako, umeambiwa gari hii inatumia petroli, wewe unaenda kuweka diesel. Haimaanishi gari yako haitaenda, itaenda. Utaendesha, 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 itafikia sehemu inagoma kwenda, starter haipokei kwa sababu gari yako imejaa uchafu, uchafu, uchafu. Likewise na sisi wenyewe, miili yetu inajiendesha kwa kiwango kingi cha vyakula vya mafuta asilia, lakini matokeo yake tumeupa kiwango kingi cha wanga na sukari, miili yetu imeonyesha intolerance. Intolerance maana yake mwili umeshindwa kustahimili zaidi ya hapo kutumia vyakula vya wanga na sukari zaidi. Katika mada ijayo tutasoma insulin resistance. Insulin resistance now is the carbohydrate and sugar intolerance. Yaani ni ile hali ya mwili wako umetengeneza kutostahimili vyakula vya wanga na sukari, ndo tunapata insulin resistance. Magonjwa kama kitambi, magonjwa kama pressure, magonjwa kama shinikizo la damu au pressure tunavyosema ya kupanda, iwe ya kushuka, zote the same. Kwa hiyo magonjwa haya yote is the manifestation of insulin resistance. Tutasoma vitu hivyo kwa kina zaidi, nadhani tutaelewana. Unaona hapa jedwali hili tutasoma dalili za insulin resistance, jinsi gani mwili wako umeonyesha dalili ya kutostahimili vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba nina kitambi, nina kisukari, nina pressure, nina upungufu wa nguvu za kiume, nina ugumba, nina polycystic ovarian syndrome, nina maumivu wakati wa hedhi, yote hayo kwa pamoja najua kwamba wewe una ugonjwa unaotokana na sugar and carbohydrate intolerance. And then ninachokifanya ni kwamba naangalia namna gani ya kutako mzizi wa tatizo, magonjwa haya yote ukaondokana nayo kwa kutumia tu lishe ya kila siku. Karibu sana katika somo langu lijalo, usikose.